Alisema nini?
Anainuka Sheikh Abdullah bin Suleimani alikuwa akikaa mbele ya Said Khalifa, na alikuwa akivaa jokh na kilemba.
Khalifa, naam. Allahu akbar.
Anamwelekea Said Khalifa ambao kwa akikaa katika manasa pahala pameinuka juu kidogo hivi mbele ya kaa, anamnyanyulia mkono wake, anampa mkono, anamwambia mkono wangu huu nakupa tahniatil Eid bismi jamii al-arab fi Zanzibar.
Mashallah taala. Mashallah taala. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hapa tunapata mafundisho gani ya Mas'ud? Yani mfalme kama Said Khalifa kukusanya watu wa kila aina, kila tabaka katika jamii ya Zanzibar. Labda huenda kukawa kuna wageni hata kutoka nje ya Zanzibar, anakusanya katika holi. Ina mafundisho gani na maagizo gani na risala gani ambayo tunapata sisi wajukuu zenu?
Hii masomo tunasoma kwa maisha aliyokuwa akiishi Said Khalifa, na inaonyesha na waliokuwa kabla yake na sikuwaona ni hayo hayo, kuwa hii nchi ya watu wote wanaokaa bila ukabila.
Naam. Naam. Allahu akbar. Rudia tena neno Sheikh. Lirudie tena hili.
Hii nchi ya Zanzibar ni wakaazi wa Zanzibar wote bila ukabila,
Naam. Kama ilivyopo sasa hivi nchi yetu ya Omani, imani, amani kwa leo.
bila ukabila, imani na usawa na umoja na mapenzi ya serikali na mkuu wa serikali Jalal Sultan Haitham bin Tariq al-Muazzam abqahu Allah ta'ala
Allahu akbar. At-tasamuh. Allahu akbar. Na Allah mrahamu Qabus vile rahmatan wasi'a.
wa rahmatullahi ta'ala liman sabaqahu Jalal Sultan Qabus bin Said al-Muazzam tayyaba Allahu tharah.
Naam. Naam. Yote haya Ami Masudi inaonyesha mafundisho ambayo yalikuwa yamekita katika yani vizazi baada ya vizazi katika hukumu ya Al Busaidi ambao waliweza kukusanya na wakabla yao huenda wakawa walifanya kazi hii ikawa ni endelevu mpaka leo hii tunaiona katika jamii zetu.
Walioweka misingi ya maisha mazuri yaliyoishiwa Zanzibar, waliishi watu wote kwa mapenzi na masikilizano na usalama.
Naam. Naam.
Walioweka misingi hii waliokuwa wakihukumu Zanzibar, Al Said bin Sultan, tangu yeye mwenyewe Said bin Sultan mpaka baada yake vizazi zake mpaka mwisho Sultan Jamshid.
Allahu akbar. Mashallah ta'ala, mashallah ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wameweka kuwa wao na waraia wote waishi sawa sawa. Said Khalifa bin Harub alikuwa kila siku yeye ana desturi yake, jioni anatoka na gari yake Jaguar, na rangi yake ilikuwa nyekundu, kwa sababu bendera yake ilikuwa nyekundu ile ile inopepea Omani, ndio ile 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 ndio ikipepea Unguja.
Allahu akbar. Allah wakati ule kwa anazunguka mitaani.
Anazunguka mitaani ili kwa kutazama raia zake, na gari anakwenda kidogo kidogo, na ule upande anokaa yeye kile kioo chake kilikuwa kiwazi, anamuona mtu yote njiani anaanza kumwamkia yeye kabla yule mtu anakwenda, bila kumbagua, bila kumdharau.
Allahu akbar. Aha. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Watu wenyewe wakiona gari wanasimama bila kuamrishwa, bila kutolewa amri, wanampa heshima kama yeye anavyowapenda watu wote.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Upendo baina ya mfalme na raia,
Ukiwapenda raia zako na wao watakupenda.
watakupenda. Allah. Hapa Ami Masud, samahani nitarudia nyuma kidogo, wafalme wangapi ambao umewadiriki wewe katika maisha yako?
Mimi tangu nimezaliwa Said Khalifa nimemwona mpaka nimeondoka kwenda kusoma, nimemwacha Said Khalifa.
Aha. Allahu akbar. Ina maana hakuishi katika maisha yako na zaidi ya mfalme mmoja.
Alipokufa yeye, mimi nilikuwa sipo Zanzibar, akakamata mwanawe Said Abdallah.
Naam.
Alafu Said Abdallah hakuishi muda mrefu, akakamata Said Jamshid.
Naam.
Mimi wakati huo siko Unguja, niko nje ya
Naam.